Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Simulizi yetu iliishia pale Ino ndio amekutwa na ile simu. Hii simulizi yako pendwa inaitwa Mke Wangu Msagaji, na mimi msimulizi wako naitwa Abi Mastori. Saluti sana kwenu nyinyi ambayo mnanisikiliza. Saizi mko nyumbani na mmeamua kuacha shughuli zenu, mnanifuatilia mimi Abi Mastori nikiwa hapa nawaambia ama nawasimulia simulizi yenu ambayo iliyoletwa na Ino, Mke Wangu Msagaji. Hii ni sehemu ya 9, usikose sehemu ya 10, ila tunaendelea pale tulipoishia kwamba Ino ndio amefumwa anaangalia simu. Basi Ino yeye baada ya kufumwa hivyo, yule mwanamke akaongea kiukali, na mwisho wake Ino akasema, mimi mwenyewe nishajua kuna kitu hapa kinataka kuendelea, ama hivi vitu nishavijua, kwa nini wewe unanificha? Mwanamke akamzibaziba mdomo na kwa mara ya pili ama mara ya nne sasa ndio anapewa penzi. Lakini yule mwanamke alikuwa anafanya mapenzi kama analazimishwa, lakini hapendi kabisa kufanya mapenzi na mwanaume kama vile anafusiwa. Ilipita siku moja, baada ya siku ya pili yule mwanamke alienda sokoni. Baada ya kwenda sokoni, alikutana na msichana mmoja mzuri ambaye yuko katika tololi, ama yuko katika tololi, anamsema mtu mwenye tololi kwa nini kamwagia maji. Na akashuka ndani ya gari yule msichana, akamfuata yule msichana mwenzake na kumwambia mwanaume aseme kama hivyo, kwa nini unafanya hivyo? Kwa bahati mbaya ama nzuri, yule msichana hajamkumbuka ama walipotezana kumbukumbu kwamba hajui yule ni nani. Basi alipoanza kuongea naye alimtongoza, yani kama mtu mwingine, wakawa na chati, wanaeleweshana, mimi naishi sehemu fulani, una mume? Au yule anasema si mimi nina mume lakini haniridhishi. Huyu mwingine anasema bwana, mimi nina mume lakini mume wangu naishi naye tu, mimi mwenyewe napenda sana masuala haya ya kusagana. Siku ya siku yule mwanamke alimwandikia meseji kali sana yule msichana mwingine, yule msichana ambaye aliokutwa kule sokoni ama sehemu ya barabarani. Yule mwanamke alivutiwa na ile meseji na wakaja paka nyumbani. Kiukweli walianza kufanya mapenzi, ndio ukawa ndio mchezo wao. Bila ya kujua yule mwanamke kwamba anafanya mapenzi na nani. Siku moja Ino alirudi usiku na akakuta taa zimezimwa. Ino akagonga geti akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa akaingia paka ndani. Angalia kitu cha ajabu ambacho kilichokuwepo. Yule msichana alikuwa kama ni shetani vile. Ile taa imezimwa. Baada ya kuzimwa, sebleni ndo ikawa yani kwamba hakuna umeme kabisa. Paka ndani akawa kama vile amewasha mishumaa fulani hivi. Akamwingiza paka ndani. Ino akauliza huyu ni nani? Akamwambia hapana, huyu ni rafiki yangu tunalala naye. Unalala naye vipi? Hebu niambie. Ndipo yule msichana akamwambia, akaingia ndani ya mfuko wake akatoa bastola na kumuonyesha Ino, akamwambia mimi napenda sana kusagana kuliko kitu kingine, mpumbavu wewe. Haya, leo hii utatufanya mapenzi watu wote wawili. Ino kiukweli alitetemeka sana na alimshangaa mke wake yeye amebadilika na kwa nini amekuwa anafanya kitendo cha kinyama. Kiukweli yule mwanaume alilazimishwa kufanya mapenzi. Angalia kitu ambacho cha ajabu, sijui shetani umeingia vipi. Kipindi hicho ambacho yeye anamgombeza yule msichana alikuwa tayari ameshatolewa kwenda chumba kingine. Mara ghafla alivyotolewa bastola yule Ino alikubali. Baada ya kukubali, yule msichana alienda akamwambia yule msichana mwenzake, ukifika pale hakuna kuongea, sisi tunafanya tu mapenzi. Kumbuka kwamba taa zote zilizimwa, yule mwanamke alikuwepo yeye ndo anatembea. So unajua kuna macho yale ambayo mtu uliozoea kiza. Akamchukua yule msichana, wakawa sasa wanafanya wote mapenzi kwa pamoja na wanamlazimisha Ino kufanya naye mapenzi. Kiukweli walifanya naye mapenzi yule msichana bila kuongea chochote. Wote baada ya kufanya naye mapenzi, yule msichana mwingine alikuwa analia. Sasa vile vilio na yale mahaba aliyokuwa anapewa yule msichana mwingine, ndipo alipomwambia wewe Shuku, naomba uwashe taa. Baada ya kuwasha taa, ndipo hapo Ino alikutana na mpenzi wake Rozi, ambaye yule wa kwanza, maskini ya Mungu, ambaye ndio wamekutana tena, ambaye Shuku wakawa wanafanya naye mapenzi, na wote walikutana pale na wote wamelala na mwanaume mmoja kwa siku hiyo. Maskini ya Mungu, hichi kitendo ni cha kinyama sana. Ino alipotaka kuongea akaambiwa nyamaza hapo hapo, nilifanya hivi makusudi, na ndio maana hata huyu mwanamke alishindwa kunitambua, nimefanya hivi kwa ajili ya kukulipizia kisasi. Yeye aliondoka na vitu vyote.
Mimi nimeamua kufanya hivi unyama huu ambao wewe usijue. Kwa wewe ambaye ulinisikiliza, usikose tena sehemu ya 9, sehemu ya 8 inaishia hivi. Saluti sana kwako wewe, wananiita Habi Mastori. Simulizi hii bado inaendelea. Angalia Mwenyezi Mungu anataka kusema nini. Hii simulizi inaitwa Mke Wangu Msagaji, na mimi msimulizi wako ananiita Habi Mastori. Hii sehemu ya 9 inaisha hivi. Kipindi kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Saluti sana kwenu.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.